And not one of them is missing.
Na hakuna mmoja wao anayekosekana.
I don't know which version you're reading,
Sijui unasoma itifaki gani,
but we want to make a prayer this morning.
lakini tungependa kufanya ombi asubuhi ya leo
None of your family members
ya kwamba hakuna mmoja wa jamii yako mwisho wa mwaka huu ataenda kupotea.
at the end of this year shall be missing. Hallelujah.
Haleluya!
So if you close your mouth,
Kwa hivyo iwapo utafunga mdomo wako, unafunga hatima yako.
you close your destiny. I must pray for my wife and my children
Lazima nimwombee mke wangu na watoto wangu pamoja na wale washirika wa kanisa langu.
and my church member. From now in the days that are remaining,
Kuna sasa na zile siku ambazo zimesalia, nitasema
I will say, I have counted the number of my church members,
ya kwamba nimehesabu idadi ya washirika wa kanisa langu na hakuna mmoja wao atakosekana.
and none of them is missing. I have counted the number of my family members,
Nimehesabu idadi ya jamii yangu na hakuna mmoja wao atakosekana.
and none of them is missing. I pity those who are walking out.
Ninawahurumia wale wanaotoka nje.
Hallelujah.
Haleluya.
We've got few days and then we close off.
Tuna dakika chache kisha tuweze kuvuka upande ule mwingine.
I know the name I was given to talk about,
Ninajua ile mada ambayo nimepewa nikaizungumzia, lakini nimehisi katika moyo wangu ya kwamba wacha tukaombee wa jamii wetu,
but I felt in my heart, let us pray. Let us pray for our family. Even if they're not born again,
iwapo hata hawajaokoka.
the officer said,
Yule afisa alisema, walimwendea Musa, Musa,
they went to Moses. Moses, we have counted our soldiers under us.
tumehesabu idadi ya wale wanajeshi walio chini yetu, hakuna mmoja wao ambaye amekosekana.
Not one of them is missing. Hallelujah.
Haleluya.
I know you're coming from a family.
Ninajua unatoka kutoka kwa jamii fulani, wewe una mke, una mume, na dada pia una ndugu, na hata kama haujaoa, ombea wale ambao ni watu wa kanisa hili.
You have a husband, you have a wife. You have brothers, you have sisters. And even if you're not married, pray for the members of this. We men of God,
Sisi ambao ni watumishi wa Mungu
we don't want to bury any church member
hatutaki kumzika mshirika yote kabla ya mwaka huu kuisha.
before this year ends. Lift up your right hand and say, my Father,
Inua mkono wako wa kulia na useme, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
my Father, my Father. As I lift up my hand this morning,
Ninapoinua mkono wangu asubuhi ya leo, ninaombea wanajamii yangu, ninaombea ndugu zangu, ninaombea dada zangu, ninaombea wale washiriki wa kanisa.
I pray for my family member. I pray for my brother. I pray for my sister. I pray for the church members. Not one of them shall be missing.
Hakuna mmoja wao atakayepotea.
I want us to clap our hands and pray.
Ningependa tupige makofi tukiomba.
Come and clap your hand and pray that prayer.
Piga makofi unapoomba.
Lift up your voice as you pray.
Inua sauti yako na ukasema, inua sauti yako na katika mwaka 2019 ya kwamba unaingia katika mwaka 2019.
Pray for your family members. You are crossing over to 2019. Hallelujah.
Haleluya.
Do you have a wife and a husband and children?
Je, una mke na ama mume na watoto?
This is the time, call them by name.
Katika wakati huu kawaite kwa majina yao, na useme Onyango, ninakuita kwa jina lako.
Onyango, I call you by name. Kariuki, I call you by name.
Kariuki, ninakuita kwa jina lako.
You are going nowhere.
Hauendi popote.
The Bible says, not one of them shall be missing.
Biblia inasema ya kwamba hakuna mmoja wao atakayepotea.
I don't know what New King James says.
Sijui kile ambacho itifaki ya mfalme Yakobo inasema.
I don't know what King James says.
Sijui itifaki ya mfalme Yakobo inasema nini, lakini Biblia inasema ya kwamba wale afisa,
But the Bible says, the officers. Turn around and tell somebody, I'm an officer.
geuka na ukamwambie mtu mimi ni afisa, mwambie mimi ni kamanda, mimi ni kamanda,
I'm a commander. I am a commander. I never came to Kesha to sleep.
sikukuja kwenye mkesha ili nilale.
Hey, we are here to command.
Hey! Ya kwamba tuko hapa kupeana kutoka kwenye madhabahu haya.
Right from this altar, I am commanding, I'm calling my sister.
Ninaamurisha na ninamwita dada yangu, ninamwita dada yangu kwa jina
I'm calling my sister by name. 2018,
katika mwaka 2018
the earth shall not swallow your blood.
ya kwamba ardhi haitameza yule ambaye ni wa jamii yako.
Hallelujah.
Haleluya!
You must be willing to pray.
Lazima uwe tayari kuomba.
If you close your mouth, you close your destiny.
Ukifunga kinywa chako unafunga hatima yako.
See people pray.
Nimeona watu wakiomba,
Wait, one day you will wake up.
siku moja utaamka,
You've not seen.
hautaona,
Mguu imepona, imefura, ama meno imetoka, na hakuna dhambi umefanya. You will pray.
utaomba.
So now when there is no problem,
Wakati ambapo hakuna tatizo, omba.
don't wait until you find yourself in a trouble.
Usingoje hadi utakapojipata kwenye matatizo.
My father, my father, my family members, these few days that are remaining,
Baba yangu, baba yangu, wanajamii yangu, siku chache ambazo zimesalia,
not one of them shall be missing.
hakuna mmoja wao atakayepotea.
You don't know my father is a witch.
Haujui baba yangu ni mchawi.
I want to talk about that.
Nataka kunena kuhusu hilo.
Pray for your family members.
Ombea wanajamii yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I am 40 years of age.
Yeye ana umri wa miaka 40.
I look like 26.
Anakaa kama miaka 26.
I am married to one wife who is a lady.
Ameoa mke mmoja ambaye ni mwanamke, na wamebarikiwa na watoto wanne wa ajabu.
We are blessed with four wonderful kids. So some people thought I'm a youth.
Kwa hivyo watu fulani wamedhania yeye ni kijana.
But if the Lord has renewed the life of Bishop
Lakini iwapo Mungu amefanya upya maisha ya askofu na maisha ya mtumishi wa Mungu na maisha ya yule ambaye ni mwenyeji wetu,
and the life of the man of God and the life of the host, where am I dying? Leaving my wife for who?
yeye anakufa anamwachia nani? Mke wake.
I must pray for her.
Lazima akamuombee.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Yes. This one, 2018.
Katika mwaka 2018
What I'm saying, Psalm 65:11, the Bible says, you crown my year with goodness.
Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba unatia taji mwaka wangu na wema na uzuri.
Uzuri. So you are going to call them one by one.
Kwa hiyo unaenda kuwaita mmoja baada ya mwingine, ya kwamba mpatie mke wangu maisha marefu, kanisa maisha marefu.
Give my wife long life. The church long life. Stand up. God.
Standard.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know where you're coming from.
Na wewe unajua mahali ambapo unatoka.
Not one of your family members
Hakuna mmoja ambaye ni wa jamii yako
ambao watapotea.
who will get lost.
Hallelujah.
Hallelujah.
1 minute, lift up your hand.
Dakika moja, inua mkono wako.
You are going to pray
Unaenda kuombea jamii yako.
for your own pastor.
Kwa mchungaji.
Call your own pastor by name.
Mwite mchungaji wako kwa jina.
Lift up your voice and pray for the man of God.
Inua sauti yako na kumwombea mtumishi.
I pray for my bishop.
Ninamwombea askofu wangu.
I pray for my pastor.
Ninamwombea mchungaji wangu.
I pray for our bishop.
Ninamwombea askofu wetu.
They shall live long.
Wataishi maisha marefu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And somebody shout hallelujah.
Na mtu akasema.